Kwa jina naitwa CPA Ludovick Utouh. Mimi ni mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali mstaafu, na kwa sasa ni mtendaji mkuu wa taasisi ya Wajibu Institute of Public Accountability, na kwamba nimekuja leo hapa kutoa mada ukaguzi na management katika warsha hii iliyoandaliwa na taasisi ya Tanzania Association of Accountants TAA, ambayo imelenga kwa maafisa wa mamlaka za serikali za mitaa wakizungumzia juu ya utunzaji wa fedha, ukaguzi, utawala bora katika mamlaka za serikali za mitaa. Niseme tu kwamba ukiangalia programu hii ilivyoandaliwa, ukweli imekuwa ni programu ya kimatendo zaidi kuliko kinadharia, na ninaamini kwamba kwa siku tatu hizi watakazokaa hapa na nilivyoona walivyokuwa wasikivu na maswali yaliyoulizwa baada ya mada kutolewa, ninaamini kabisa kwamba semina hii itakuwa na matokeo chanya ya kuchangia katika kuboresha utendaji wa mamlaka za serikali zetu za mitaa, hasa hasa kwa upande wa manunuzi na kwa upande wa ukaguzi wa ndani. Itakumbukwa kwamba wakaguzi wa ndani katika serikali za mitaa wamekuwa wanalaumiwa sana, lakini katika mafunzo haya, katika semina hii imeonekana dhahiri kabisa kwamba mpangilio mzima hata kihierarkia haujakaa sawa kwa ili jukumu la ukaguzi wa ndani, kwa sababu wamesema na ni kweli kwamba hawapewi fedha na vifaa vya kutosha vya kuendesha kazi zao, na mambo yanapoharibika wa kwanza kulaumiwa ni hawa wakaguzi wa ndani. Kwa hiyo tuiombe tu serikali kwamba waangalie muundo wa ukaguzi wa ndani katika halmashauri zetu, wajitahidi kusema kweli kuwapa fedha na vitendea kazi vya kutosha ili kuwafanya wawajibike zaidi, na itakapokuwa kwamba wakashindwa kuwajibika wawe held accountable, wawajibishwe, kwa sababu watakuwa wamepewa uwezo wa kutenda. Kwa hiyo napongeza sana TAA kwa semina hii nzuri, na nawapongeza washiriki wote wa semina hii. Semina hii ambayo ninaamini kabisa kwamba itachangia sana sana katika kuboresha uendeshaji wa shughuli za mamlaka za serikali za mitaa hapa nchini.